Kwangu, jamii yangu na eneo bunge la Taveta kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, Rais wetu wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa tu si rais peke yake, bali alikuwa baba mpendwa wa watu, mpenda maskini na kuhakikisha kuwa maskini wameinuliwa juu. Mheshimiwa Spika, nilipata fursa ya kufanya kazi naye kwa ukaribu hata nilivyokuwa niko upinzani, alikuwa kila mara alipenda kusikiza shida zetu za Taveta na kuweza kututatulia. Vile vile, Mheshimiwa Spika, nilivyorudi awamu ya pili tulifanya kazi na yeye akiwa rais wangu na vile vile akinipatia nafasi ya kuwa kwa baraza lake la mawaziri. Mheshimiwa Spika, baba huyu mpenda watu, baba wa taifa aliyekuwa si mwingi wa maneno but alikuwa mwingi wa vitendo. Alikuwa anataka kusikia Wakenya wanapata faida gani, na ukitaka kumweleza chochote ni umwelezee kuwa Wakenya watafaidika vipi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Kibaki alivyokuwa na upendo kwa watu wake, alikuja na njia ya kufanya kazi tofauti sana ambayo nilikuwa nimetoa shukurani kwake. Nakumbuka baada ya vita vile ambavyo tulikuwa navyo na matatizo tuliyokuwa nayo baada ya uchaguzi wa 2007, alikuwa mtu ambaye alisimama kidete na kuhakikisha kuwa Wakenya.
Have you? Is that the corrected one? Order, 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 members. Honourable members, as you are aware,